Hata kama tunavijua ndio tufanye hivyo unavyofanya wewe.
Huyo Linda ndo kasema hivyo, maneno kayatoa wapi? Na kama yana ukweli, basi wifi aitwe na aulizwe vizuri.
Hivi huyo Linda maneno yako unayaamini? Eh? Unayaamini? Hivi unapoambiwa jambo kama hilo, sikutaka kuvunja ndoa ya watu. Hata kama lina ukweli, haikuwa njia sahihi ya kufanya hivyo.
Tatizo lenu mama, mnataka kuleta siasa kwa mambo yasiyohitaji siasa. Hivi nyie mnadhani mimi ni chizi?
Mama anacholalamika, kwa nini nimeenda kumbwagia mhusika? Huoni kama utaleta shida kubwa?
Nyie mnaogopa shida? Hamuoni hilo analolifanya yule mwanamke ndo shida?
We mtoto, ndugu yako anataka kumwacha mkewe kwa sababu ya kauli zako.
Kauli gani mama?
Wewe si umesema unajua kwa nini mkewe hataki kuzaa?
Sasa mimi hapo kosa langu ni lipi? Kusema ukweli?
Huo ukweli umeupata wapi? Eh? Umeupata wapi? Hivi nilishakwambia hiyo tabia yako ya kuropoka ropoka maneno utakuja kuleta shida. Mpaka sasa hivi ndugu yako anahisi mimi na wewe tulijua hiyo siri. Halafu hatumwambii, anapoteza pesa zake hospitali. Eh? Unajua usiniletee ujinga. Lazima ujue unaongea na nani na wakati gani na mahala gani, eh? Na ni kwa nani, eh? Sio kuropoka ropoka tu. Sasa limalize mwenyewe.
Kwani hivyo visa anavyovifanya mke wake nyie hamvioni?
Hatuvioni.
Niambie mama watoto. Naona ushajiandaa kutoka.
Eh, nataka niende sokoni.
Wenyewe wanasema mguu wa kutoka.
Tumekauombea.
Safi. Sasa usisahau basi matunda eh? Si unajua matunda ni afya.
Mume wangu, kwa hela gani ulionipa?
Ah, mke wangu, usiseme hivyo. Sasa nitajisifu nini mimi kuwa na mwanamke mzuri? Vitu vingine vidogo vidogo unajiongeza.
Hela yenyewe ulionipa chache.
Ah, mke wangu, usinifanyie hivyo. Jiongeze, lakini sijamaanisha ujiongeze kwenye vingine.
Umeanza.
Jiongeze kwenye kula na mboga tu.
Nishaanza.
Eh, ndio hivyo nimekwambia.
Oi, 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 oi hapa.
Ah, niambie Gode.
Ndugu yangu.
Vipi?
Utawala.
Karibu bwana.
Shemeji vipi?
Safi mambo.
Ah,
Kama kawa.
Kama kawa.
naona leo umeamua kutimba kabisa nyumbani.
Bwana, nimekuingilia leo ndugu yangu.
Ah, hizo kauli zenu mimi ndio sizifagilii vijana. Umeniingilia mimi wewe vipi wewe?
Haya mume wangu, basi mimi natoka.
Haya poa mke wangu.
Haya.
Niache kwanza na shemeji yako maana na imani tu kaniletea dili huyu.
Haya.
Wai basi kurudi maana si unamuona huyu akichomoka naweza tukachomoka wote au la.
Haya. Eh.
Eh, wai.
Haya mume wangu usijali. Haya shem, baadaye basi.
Poa.
Nipo hapa mpaka ugali.
Haya, usijali wala nini shemeji yangu.
Haina noma shemeji.
Haya.
Oya, tunarudi pale pale. Niambie Gode.
Ah, kamili mwanangu.
Aha, nipange.
Mwanangu, ule mchongo sasa umekaa fresh.
We.
Yeah.
Unataka kusema ile hati umeipata?
Kabisa.
Ah! Yaani hapo babu umecheza kama Pele. Sasa hilo jambo niachie mimi. Sawa eh? Namfuata mwana, nampangilia vizuri, alafu tunakuja kufanya biashara yetu chapu. Afu kila mmoja anapita hivi.
Sasa hapo wewe tu ndugu yangu. Kwa sababu issue si ilikuwa ni ile issue. Yeah.
Basi poa, hilo limeisha. Sema wale jamaa zako wale achana nao, hawana lolote aisee.
Sikia, mi wale nimeshawatupa bichi babu. Sema tu na wewe usizingue. Hii issue inabidi ifanyike faster. Unajua huu mchongo ukikamilika tu, mimi mwenyewe nataka kutembea, najikata bongo hii. Nataka nitembee mbele huko.
Oya Gode, sasa wewe maisha yako utayaweza?
He? Babu, mi siendi kinyonge huko. Najipanga.
We.
Na seti mipango ikikaa fiti mimi ndo nakwea pipa. Na kisha nakaa huko miaka yangu 5 hivi. Nikirudi hapa najua mambo yatakuwa yako fiti babu. Mimi nafungua kampuni na waajiri watu kama nyinyi, niwe na watuma hapo.
Kwa maneno nimekusikia, lakini vitendo, si unajua vitendo na maneno ni vitu viwili tofauti.
Babu. Kwa hiyo unaona hapa mimi naongea hadithi uongo? Sasa wewe subiri. We mwenyewe utakubali baba.
Haya, mimi nikutakia kila la heri mwekezaji. Sisi Tunabaki na bongo yetu, tunakomaa hapa hapa na maisha yanaendelea.
Basi poa mwanangu, sema nini?
Nipange.
Nawe inabidi uchangamke kicha wangu. Unajua mchongo inabidi ukamilike fast. Watu wasije wakaanza mambo na kuroga. Wewe mwenyewe unajua bongo hii. Watu wachelewe kupiga juju.
Kwa hilo nikutoe hofu tu. Wala usiwe nalo. Usiwe na shaka kabisa. Kwa sababu hiyo pesa yenyewe mimi mwenyewe nahitaji. Kwa hiyo kila kitu kitaenda sawa.
Basi poa ndugu yangu. Sema nini? Kile kiwanja cha kule Kizinga kibaoni kile. Mwambie jamaa ongeze hela kidogo achukue na hicho.
Bonge wazo hilo. Hilo wazo. Acha nipambane naye, nizungumze naye. Japokuwa wewe mwenyewe si unamfahamu vizuri. Nitapambana naye. Japokuwa yeye lengo lake ni kupata kiwanja kizuri kwa ajili ya kujenga shule ya chekechea.
Sasa pale si ndo panamfaa ndugu yangu? Yaani labda awe hana hela tu.
Nimekuelewa. Acha nipambane naye. Kesho au kesho kutwa. Naamini kila kitu kitakuwa poa. Ila na wewe bwana, usiniletee tamaa. Mimi nikipigana zangu huko cha juu. Huku bwana mgao wangu uko pale pale.
Kitiko. Babu, piga kazi mwanangu, acha maneno mzee kazi.
Baridi God.
Yeah.
Mimi nimekuelewa. Hilo limeisha.
Basi baridi familia yangu.
Pamoja. Kwa hiyo nipange, unaondoka au unasubiria shemeji yako arudi upate msosi nini?
Ah, ile ilikuwa swaga tu. Unafikiri mimi nitakaa hapa nisubirie ugali?
Kwa hiyo unapotea.
Mimi napotea.
Basi poa, mimi namsubiria mama mtu hapa akirudi na mimi nitembee katika harakati nyingine. Basi tutakutana juu kwa juu. Niachie mimi hilo jambo limeisha.
Haina noma ndugu yangu.
Pamoja.
Wewe utaniagia hapa mwanangu.
Pamoja pamoja mwanangu.
Safi.
Poa.
Wewe nilikwambiaje?
Kuhusu nini?
Sikiliza. Ndo nimekwisha sema. Sitaki akanyage hapa.
Kwani akija kuna nini?
Anakuja hapa kama nani? Hata hiyo barua ameshatoa. Tena silete ujinga. Ipo siku nitamtimua na mapanga. Kumbe wewe unijui eh?
Hayo ni mambo ya kishamba unayaleta. Mtu asipite tu kuniangalia eti hajatoa barua. Barua gani?
Wewe. Sisi hatuna mambo ya kizungu hapa. Hizi ni mila zetu. Mpaka mtu akamilishe taratibu ndo atambulike hapa.
Kwa hiyo hata kama naumwa mtu asipite kuniona eti kisa mila. Mila gani hizo?
Wewe unaelewa Kiswahili? Sasa shauri yako.
Na mama akija nitamwambia.
Hata umwambie nani?
Yaani mtu kapita tu kunisalimia umtokee na panga. Uliona wapi? Uliona wapi?
Mimi nishamaliza.
Sasa nikwambie atakucha.
Haji hataona kitakachomtokea.
Sikiliza. Hii ni issue ndogo tu. Mimi nakusikiliza wewe tu.
Sawa. Lakini lazima tusipate kwanza hizi hati. Alafu mpango ndio ufanyike. Kwa sababu yeye ndo anajua zilipo.
Hilo halina shida. Halina shida kabisa. Wewe kama vipi hakikisha tu mchongo tunauanzisha vipi? Sisi tushafanya dili kibao. Issue kibao za hatari. Na sijavuja. Sibuse udogo tu. Maliza kila kitu tuanze kazi sisi tufute.
Lakini ile jambo lazima liwe na siri kubwa sana. Kwa sababu sihitaji hata mama ajue chochote kile.
Nyinyi watoto wa kike huwa mnazingua nyinyi. Siku mkijikuta mmefurahi tu na wapenzi wenu, basi mnajikuta mnamwaga siri zetu zote. Naomba uwe makini kwa hilo.
Babu wapi? Labda wanawake wa kitambo hicho. Sio kwa kipindi hicho tunazungumza.
Au sio? Okay. Sasa ishi tuanze lini?
Babu, mapema sana. Kama bi mkubwa atachomoka usawa huu, kuna mambo fulani nitakuwa nimefeli kiasi. Kwa hiyo itakula kwangu.
Sikiliza. Kila kitu weweka sawa. Yule mtoto mdogo sana. Sisi tushafanya kazi kubwa, tena kazi za hatari. Simbosi huyu. Wewe kampunga mezani ili watu waanze kazi. Hakikisha kabisa unanipa kianzio cha kazi.
Poa. Nitakupigia simu afu nikwambie niko wapi. Wewe njoo uchukue. Afu kaanze kazi.
Au sio?
Yeah.
Dogo, hapa mjini kinachohitajika ni bidii na kujituma katika kazi.
Watu wengi wamekuja hawana kitu, ila baada ya muda ni matajiri wakubwa.
Eh?
Ala, mimi ndo nakwambia hapa town pesa zipo. Ni wewe tu.
Yaani blaza, mimi hapa mjini nimekuja kupambana. Alafu isitoshe, haya kijijini kwetu kule ni ngumu mno. Ndio maana nikatoka kijijini nikaja mjini. Alafu familia yangu yote inaniangalia mimi.
Ndio hivyo, ukileta ubisho hautoboi. Unatakiwa upambane kiume. Si unaona kama mimi? Mimi kutoka hapa na nyumbani sio mbali, ila nimeamua kujitegemea. Nimepanga, najenga maisha yangu ili nije kuwa na familia yangu.
Eh? Kwa hiyo unataka kuniambia pale nilipokuta jana nyumbani?
Ndio. Pale kuna mama na dada zangu, ila mzee alishafariki.
Aisee, pole.
Asante.
Kwa hiyo pale mzee alijenga?
Ndio, alijenga pale.
Mambo vipi? Vipi hapa?
Nilipata bwana mrejesho wa kikao.
Niliambiwa ulisafiri.
Ndio. Ila nimerudi na kama siku 3-4 hivi.
Ndio hivyo. Kwenye kikao walilalamika sana.
Ila maamuzi mliochukua ni sahihi. Mtu alipe sawa kulingana na matumizi, au sio?
Ndio hivyo. Mimi ngoja nikapumzike.
Ah, poa blaza.
Haya.
Kwa ndio hivyo dogo. Kama nilivyokuambia, pambana.
Blaza, mimi nimekuelewa, tena naelewa sana. Nimekuelewa, mimi nitapambana. Pambana kwa nguvu zangu zote.